Uchaguzi wa serikali za mitaa ni sehemu muhimu sana ya mfumo mzima wa demokrasia ya nchi yetu. Tumie fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo yake na uongozi wake wa taifa letu, uongozi wa mfano ambao kimsingi maelekezo yake na nia yake thabiti ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye yuko kwenye umri wa kushiriki kwenye uchaguzi anaweza kushiriki kwenye uchaguzi. Ndio hili linalotuwezesha kuwa hapa leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru kwa uongozi wake na mfano wake katika kuwafikishia Watanzania maendeleo ya kisiasa, ya kijamii na kiuchumi. Nataka mnielewe kwamba Morogoro kwenye sensa iliyopita mwaka 2022, miaka miwili iliyopita, Morogoro tulikuwa tunakadiriwa kuwa na watu 3,200,000. Kwa hiyo katika hao wale ambao miaka miwili iliyopita walikuwa wanakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 18. So sasa it's not kukadiria sasa, in 2002 ni jambo fact kwamba uchaguzi umesema tuko wa Tanzania Morogoro 3,197,104, ndio hesabu kamili ya sensa. Kwa hiyo imekadiria 3,200,000. Sasa mwaka huu kwa ongezeko la watu tunakadiria kwa asilimia 3.4 ambalo ndio ongezeko la mkoa wa Morogoro, tunakadiria kwamba Morogoro tutakuwa na watu 3,400,000 kama 15 hivi. Hiyo ina maana nini? Kwamba miaka miwili iliyopita, kama uchaguzi ungefanyika miaka miwili iliyopita, watu walikuwa wanakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 18, 2 years ago, walikuwa ni watu 1,729,000. Mwaka huu kwa vigezo mbalimbali vilivyotumika vya kimahesabu, ongezeko la watu na kadhalika na nini, tunakadiria tuna Watanzania Morogoro ambao wanastahili kupiga kura 1,816,500. Sasa hii ni jambo ambalo wapiga kura lazima tuhamasishane kwamba tujitokeze kwa wingi. Ile dhamana ya miaka mitano itakayokuja huko mbele ni yetu sisi tutakaochagua. Maandalizi ya kuandikisha wapiga kura wenye sifa yamekamilika, ikiwa ni pamoja na upokeaji wa madaftari ya kuandikisha wapiga kura, kupokelewa na kusambazwa katika vituo vyote. Aidha, waandikishaji 3998 wamepatiwa mafunzo na wako tayari kuanza hili zoezi kesho. Tuna vituo 3752, kwa hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba vituo vyote vimefikiwa na sio ndogo, lakini nimeambiwa kwamba imekamilika na waandikishaji hao 3998 wameshafika kwenye vituo vyao tayari kwa kuanza zoezi la uandikishaji kesho asubuhi. Kwa hiyo wito wangu ni kwa kila mwananchi mwenye sifa kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea kujitokeza kujiandikisha ili kuwa na haki yake hiyo ya kupiga kura, kuchagua viongozi katika mfumo ule wa kwake mwenyewe wa mtaa na vijiji ambao utawawezesha wao kuwajibishana na kupeana dhamana ya kila mmoja wetu. Vituo vipo katika mtaa na kitongoji cha mwananchi anapoishi, na hili jambo nimelisema ili kukumbushana kwamba atakayeacha kuwa amejiandikisha atakuwa amefanya hivyo kwa hasara yake mwenyewe, kwa sababu vile vituo ni vingi ili kila mtu awe nacho karibu na pale anapoishi. Kilosa wana vituo 814, Morogoro wana vituo 734, Morogoro Manispaa wana vituo 294, Mlimba wana vituo 265, Ifakara mji wana vituo 257, Ulanga wana vituo 222, Malinyi wana vituo 163, Mvomero wana vituo 687, Gairo wana vituo 316. Tuna vituo vya aina mbili. Tuna vituo vilivyopo kwenye majengo ya umma, yani kama mashule na kadhalika, na tuna vituo ambavyo haviko katika majengo ya umma. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, limefanywa ili kuhakikishia wananchi hawapati shida ya kwenda maeneo ya mbali. Na kama tunavyosema, malengo ya uchaguzi kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye amefika umri wa kushiriki katika uchaguzi anaweza kushiriki bila karaha au kero ya aina yoyote. Na tunahimiza kwamba uchaguzi huu ni uhuru na wa haki. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kushiriki.